Basketball kufunga magoli 100 mtu mmoja, lakini mimi goli moja linanitosha kwa sababu hapa sikuja kucheza basketball, lakini nimekuja kukuletea moja kati ya kichupa muhimu sana. Nafikiri hii funguo unaifahamu, ina nembo ya VW, ni nembo moja maarufu sana ulimwenguni ambayo inasimama badala ya Volkswagen. Kwa hiyo mbele yako hapa kuna gari inaitwa Volkswagen Touran na ni gari ya mwaka 2012. Kwenye muonekano wa Volkswagen Touran, cha kwanza rangi. Rangi ya gari ni maruni, ambapo namna ambavyo madizaina walichokifanya hapa ni kitu kizuri sana. Maruni waligundua kwamba inaweza ikaendana sana kama tutaongeza na weusi weusi kidogo, alafu tuweke na silver silver kidogo. Kwa hiyo kuna maruni, kuna silver na kuna black ambayo ni nyeusi. Sasa maruni ndo rangi ya gari yenyewe. Weusi utaukuta kwenye vitasa. Unaona vitasa ni vyeusi, eh? Alafu njoo kwenye hizi panel ni nyeusi. Alafu ukija kwenye rim kuna silver lakini pia kuna nyeusi. Kwa hiyo black and silver. Ukiunganisha hizi rangi tatu utapata muonekano na mvuto wa hii gari ambao unaweza kukushawishi uinunue. Na hii gari hakuna sehemu ambayo unapita na hii gari watu wasiiangalie. Kwa nini? Kwa sababu ya mvuto. Kwa mvuto pia mwingine ambao utaupata kwenye muonekano wa nje ni kwenye side mirror. Kwenye side mirror pia kuna weusi, na kwenye milango, kwenye hizi pande za milango pembeni kuna weusi pia, jumlisha na tinted ambayo ni black, nyeusi, wa ndani, wa ndani, wa nje, wa nje. Sasa kwenye hii side mirror kuna indicator ambayo gari ikiwa na side mirror ambazo zina indicator, nafikiri ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza ikawa kinavutia sana kwenye hiyo gari, kwa sababu side mirror zikiwa na indicator gharama yake itakuwa ni tofauti na gari ambayo haina side mirror zenye indicator. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa side mirror zina indicator na zile indicator ni ndefu kutoka hapa, zinaanzia hapa mpaka hapa. Designer wote au maengineer wote ambao wanakuwepo kiwandani kwa ajili ya kudesign hiyo gari, kitu cha kwanza ambacho wanazingatia ni grill, muonekano hapa mbele. Hizi tunaziita grill, ambapo kuna nembo ya Volkswagen au VW. Hicho ni kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili ambacho wanakizingatia sana kwenye muonekano wa mbele ni headlights. Hizi taa za mbele nazo wanazidesign vizuri sana kuhakikisha zinakuwa na muonekano wa kipekee. Headlights zinadesigniwa vizuri sana kuhakikisha zinakuwa na muonekano wa kipekee. Na pia chini kuna hii sehemu ya kuingizia hewa, ambapo hapa tunaingiza hewa pia kwa ajili ya kupoza engine, lakini pia hewa nyingine ambayo inachujwa kwenda kwenye engine ndani, lakini pia na hapa kwa ajili ya kuongeza kupoza engine zaidi, kwa sababu hii ni gari ya performance. Volkswagen Touran iko kwenye generation au iko kwenye line ya Golf. Kwa kama unaifahamu Golf ni rahisi sana kuielewa Volkswagen Touran. Kwa hiyo ni gari ambayo ni ya performance, ni gari ambayo iko vizuri kwa safari ndefu, itakupa unachotaka. Kwa hiyo lazima upepo uingie wa kutosha. Kwa hiyo designing ya hapa inavutia, lakini pia wakati huo inafanya kazi ya kuingiza upepo ndani. Na hapa wamekuachia hizi pembe, wamekuachia kwa ajili ya kuweka fog lights, na ndani una sehemu ya kudesign, unaweza kuweka fog lights vizuri kabisa kama utahitaji kwa ajili ya muonekano mzuri. Lakini kikawaida tu ukiangalia gari kama ilivyo, ukiangalia mbele muonekano wake, headlights zilivyo, ndani kuna silver na black ambayo inaendana na gari zima ya ambayo ni maroon, inavutia sana. Lakini pia ukiangalia gari inavyokuja juu pale utaona kuna rack zile ambazo unaweza kufungia tu mizigo na nini, lakini hii ni kwa ajili tu ya muonekano, hawahitaji ufunge mzigo. Kama utahitaji ufunge mzigo, basi utabidi uongezee pale juu kama ngazi fulani hivi ambayo inakaa juu kwa ajili ya kuweka mizigo, kwa sababu ukisema ubebee mizigo hii gari kidogo haitakuwa sawa. Na huu ndio muonekano wa mbele wa Volkswagen Touran, na plate number zake ni zile ndefu, sio zile za pembeni tunazitaje mraba, eh? Sio zile za mraba, hizi ni za mstatili, yeah. Kwa hiyo zinakuwa ukiweka plate number hapa inakuwa inavutia kufuatana na gari jinsi ilivyo na muonekano. Na hapa mbele tukimalizia na bumper lilivyo designiwa hapa chini linavutia kwa namna fulani ambavyo inaweza kuwa ni sababu kubwa sana ya kununua hii gari. Na kwenye muonekano tumalize na upande wa nyuma.
Na kuna baadhi ya maandishi yanaandikwa nyuma yanamaanisha nini. Kama ulikuwa unaiangalia Volkswagen Touran inavyokuja ikakuvutia, nina uhakika utaendelea kuiangalia hata itakapopita. Sasa utakuwa unaangalia nini nyuma? Utakachokuwa unakiangalia nyuma ni taa hizi. Unaweza kuona taa zinavyovutia. Kwa hiyo hautaacha mpaka gari imepotea. Taa zimekaa vizuri, zimedesigniwa. Ukisogea kwa karibu ndani hapa utaona kuna kitu ambacho wamekidesign hapa ndani kinavutia sana. Mbali tu na ile kuwaka na nini usiku, lakini ule muonekano tu wa mchana na rangi yenyewe maruni hii, basi hao jamaa wamefanya vizuri sana. Lakini nembo ya Volkswagen hapa VW ndo imekaa vizuri na ni kubwa. Kwa hiyo kama ulikuwa hujajua ni gari gani, hapa nyuma itakusaidia pia kujua ni gari gani. Na kitu kingine, utakapokuwa unaiangalia gari nyuma au unapokuwa unaizunguka gari, utakutana na baadhi ya maandishi. Upande huu wa kushoto ni jina la gari. Sasa hii inaitwa Volkswagen. Kwa Volkswagen Touran ndio jina lake. Kwa kama vile ambavyo tunasema labda Toyota IST. Toyota ni kampuni, IST ndio jina la gari. Kwa hapa VW ni kampuni ambayo ni Volkswagen, alafu Touran ndio gari husika lenyewe. Sasa wengi ukikutana na kwambia, uko na Volkswagen, uko na Volkswagen, sasa unamaanisha niko na kampuni? Hapana, sio. Na upande huu wa kulia, kama ni mfuatiliaji mzuri wa magari, basi mara nyingi upande huu wa kulia utakuta kuna jina la engine ya hiyo gari. Hii engine tutakapoiona kule mbele inaitwa TSI. Sasa TSI kwenye kampuni la Volkswagen ni engine za petroli, ambapo hapo tutaongeza na engine inaitwa FSI, lakini pia kuna engine inaitwa TFSI. Sasa TSI ni engine ambayo ina turbo, tutaizungumzia vizuri mbele tukienda kwenye engine. Lakini pia TFSI, ile T ya mwanzoni pia ni engine ambayo ina turbo. Kinachotofautiana ni namna injector zinavyopeleka mafuta kwenye engine, kwa sababu S ni stratified alafu I ni injector. Lakini kuna kitu hapa nafikiri unaweza ukaona kwenye I hapa mwishoni kuna rangi nyekundu. Sasa hii rangi nyekundu sio kwamba wameweka tu kwa kubahatisha au kwa urembo, inamaanisha hii ni gari ambayo ina nguvu. Kwa hii injection imepewa rangi nyekundu, inawakilisha uwezo wa gari au uwezo wa gari ikiwa barabarani. Kwenye Viingereza vyao wanasema how powerful it is, namna ambavyo gari ina torque kubwa na ina horsepower ya kutosha. Alafu kitu kingine cha muhimu ambacho nitakuwa ukiangalia huku nyuma ni hizi fog light, hizi rear fog lights ambazo nyingi huwa haziwaki, lakini zinasaidia kwenye kureflect kwa usalama zaidi usiku. Lakini hizi unaweza kuona hapa kama vimacho fulani hivi, hizi ni sensor. Kwa kama unarudi nyuma, mbele kuna kamera ambayo itakuwa inakuonyesha unavyorudi nyuma, lakini hizi zitakuwa zina sensi kitu ambacho unaweza ukakigonga na unaweza ukaharibu gari. Kwa hiyo hizi sensor zinafanya kazi ya kupeleka taarifa kule mbele, alafu utakuwa unasikia mlio titi titi titi, manake uko karibu na kitu ambacho unaweza ukakigonga. Kwa hiyo kuwa mwangalifu kama unaweza kusimama au kama ni sehemu ya kupaki gari yako, basi uko sehemu sahihi, na wakati huo kutakuwa na mistari kule ndani. Na hapa nyuma tunaweza kumaliza na kuna hii mistari ambayo pia nayo sio mapambo, na kwenye Volkswagen tu unaweza ukahisi kama inaonekana sana, kwa unaweza ukahisi kama kuna mapambo fulani hivi wameweka tu hawa jamaa na nini, lakini hii ni mistari kwa nchi za wenzetu ambazo zina baridi sana. Kwa mfano ukienda Canada, ukienda Uingereza, kuna baridi la kutosha. Kwa hiyo hii mistari inasaidia kwa ajili ya kuhiti. Humu kukiwa na yale mabarafu, unakuwa na uwezo wa kuruhusu kuhiti, yani utaminya button kule mbele ambayo itakuwa inasaidia kuwasha hii hita, na hii mistari ndio inakuwa itafanya kazi ya kufanya hizo barafu zishuke, na hapa kuwe iwe rahisi wewe kuona nyuma kwa kutumia ile rear view mirror au mirror ambayo inatumika kuona nyuma. Na hapa pia hii ni wengi tunahisi kama ni kitu cha kawaida tu, labda namna walivyo design, inaitwa spoiler. Kwa hapa pia kuna taa ya breki. Sasa hii spoiler ni kwa ajili ya aerodynamic, kwa ajili ya kusaidia gari ikiwa kwenye spidi kubwa sana Ina ule upepo utakuwa unakuja unapiga hapa, unapiga hapa ili kuongeza center of gravity, kwa gari inakuwa inashuka chini zaidi. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ukiwa nyuma ya gari unatakiwa kuvifahamu na vitakusaidia sana wakati wa kununua gari yako.